Kumekuwa na sintofahamu kubwa kwa Mama Dangote na Anko Shamte, na wengi kufikiria ama kuhisi kwamba huenda penzi lao ama ndoa yao tayari imeshaingia doa, kwa sababu unaelewa watu hao walikuwa hawezi kukaa wiki siku mbili tatu bila kutuwekea maposti posti kama yote, akiposti huyu mwenzie ana support kwa kucomment, akifanya huyu mwenzie utakuta yuko nyuma yake, yani mambo kele kele, na walikuwa wanatudhihirishia kwamba penzi lao bado ni imara, licha ya kwamba watu wengi sana wamekuwa wakimsema Anko Shamte kwamba amefuata pesa. Wengi walikuwa wanamfuata wanamsema Mama Dangote kwamba kwa umri wake ule alipaswa kutulia tu na sio kujibebisha bebisha ama kujiweka kimitandao zaidi kama hawa, yaani kama hawa wengine vijana wakiwa kwenye mahusiano mapya na kadhalika. Kwa hiyo licha ya maneno mengi, lakini tulikuwa tunaona posti nyingi sana juu yao. Sasa kumekuwa na ukimya mkubwa sana ambao uliibua maswali, lakini pia kumekuwa na mambo fulani hivi, yani watu walikuwa na wasiwasi sana juu haya ya hili penzi. Lakini kwa sasa naweza kuthubutu kusema kwamba watu tena sio wasiwasi, yani tayari wameshaamini kwamba Anko Shamte ameshapigwa kibuti, yani tayari ameshatupwa kule, licha ya kwamba amekuwa akijipendekeza pendekeza mara kuposti Mama Dangote kumwambia I love you na kadhalika, lakini hakuna support yoyote ile anayoipata kutoka Mama Dangote kama kipindi kile. Kipindi kile Mama Dangote, I mean Anko Shamte alikuwa akimposti Mama Dangote, utakuta bana Mama Dangote amekomenti, ameweka vi-emoji vya makopa huku Mama Dangote akimposti Anko Shamte, yani hivyo. Lakini siku hizi kumekuwa na utofauti, na hata Anko Shamte amekuwa nyuma kweli kweli, ama amerudi nyuma katika kushiriki matukio ya kifamilia. Awali tulikuwa tunamuona katika tukio lolote lile, hata kama aliwahusu, lakini anamsindikiza Mama Dangote kwenye sherehe kadha wa kadha ambazo anakuwa amealikwa, lakini kwa sasa hivi yupo nyuma kweli. Sasa kweli bana, mume umwache mke wako kiasi hiko, ama mume uwe mbali na familia kiasi hiko, ni jambo ambalo hapana, watu wameweza kusema huenda hapa kuna namna, na sio huenda, lakini katika haya ambayo yanaendelea na watu wamekuwa wakiyashuhudia, wanasema hapa tayari Anko Shamte hatuko naye tena kwenye hii familia. Ila tu ndo vile unajua bana, mtu ukishapigwa ama ukishatolewa kwenye mstari ama kwenye ramani, ni lazima yani unashindwa sasa kujua namna ya kuanza kuondoka hapo. Ni lazima uact kama upo, watu waone kama upo hivi, ila yani hivyo wajue kama upo ama haupo, yani upo upo tu vuguvugu, haijulikani kama umoto au wa baridi. Kwa hiyo hata Anko Shamte anapitia wakati mgumu kweli kweli, hataki waje tufahamu kiundani kabisa ama direct kwamba hayupo tena Mama Dangote, na ndio maana anakuwa mara mposti Mama Dangote, mara kujiweka karibu, lakini imekuwa inaonekana ni tofauti kabisa. Yani Mama Dangote haplay part yake kama zamani, kitu ambacho kimesababisha wengi sana tuweze kuamini kwamba huenda wako sawa. Mfano mzuri kwenye event ama kwenye party za familia ambazo zimetokea hivi karibuni. Kwanza kabisa ilianza ile birthday ya mtoto Esma Platnumz. Yeye kama babu angetakiwa awepo pale kwenye party, kwa sababu party ilifanyika, tukaona watu wa karibu na ile familia wapo, tukamwona nanilia yule Alia, na mambo mengi yalifanyika kwa siku ile ya party. Sasa ni kwa nini babu bana mjukuu wako ana birthday party, kwa nini usiwepo? Okay, wakasema pengine ni shughuli, pengine ni birthday ya mtoto, yeye mtu mzima ameamua jilalia zake. Sasa mbona juzi kwenye birthday ya mke wake hakuonekana? Hakuweza kuonekana, even kumuishi tu, yani kumuishi tu ilikuwa ni mbinde. Yes, japokuwa aliweza kumuishi, lakini alivyoona tu Mama Dangote amepewa zawadi ya na Diamond Platnumz, ndo akaandika pale I love you. Lakini hata Anko Shamte pia aliweza kumuishi japo sio hivyo, na Mama Dangote katika posti zote hizo hakuweza kujibu. Na hata ukienda kwenye comment watu wanasema hey, jamani mbona haujajibiwa? Yani kitendo cha Anko Shamte kuto kujibiwa ama Mama Dangote kuto kuonyesha ushirikiano kwenye posti zozote, either amepostiwa wewe au mwanafamilia, ni jambo ambalo wengi sana limewaweka katika huo mstari ama msimamo wa kujua kwamba kuna kitu kinachoendelea. Okay. Ukiachana na hilo, Mama Dangote aliweza kushare hii picha ya watu ambao alikuwa nao kwenye ile birthday na kumshukuru kila mmoja kwa namna yake. Ni mume wake tu peke yake ndo hatukuweza kumuona kwenye picha. Unajua kwenye matukio ikiwa siku yenyewe unaweza usione kila mtu, lakini nilikuwa nasubiri kwenye picha tuone Anko Shamte aliweza kuwepo, sema tu hatukumwona kwa haraka haraka. Mama Dangote amejaribu kushare ama kutuma picha za watu wote ambao walikuwepo pale, wafanyakazi wa usafi, Esma Platnumz na marafiki zake, ndugu zake wa karibu, aliweza kushare, lakini Anko Shamte hakuweza kushare picha akiwa pamoja na yeye. Hivi kweli birthday ya mke wako unashindwaje kwenda kuhudhuria? Birthday ya mke wako party kabisa unashindwaje kwenda kuhudhuria? Na hata kwenye listi ya zawadi ambazo Mama Dangote amekuwa akiziposti, sababu tumeona alimshukuru Diamond, amemshukuru Esma, amemshukuru Ali, amemshukuru Zuchu na watu kadha wa kadha ambao wamekuwa wakiendelea kumletea zawadi. Hatujaona hata thank you husband Anko Shamte kwa hii zawadi, hatujaona hata kama haupo. Yes, umeshindwa kuhudhuria party kwa sababu haupo, lakini mbona wote ambao hawapo wametuma zawadi zao, wameonyesha ule ushirikiano kwamba kwa kuwa hatupo karibu na upeo wa macho yako, basi tutakugaia chochote, au anasubiri arudi. Lakini hapana, hivyo mume kweli kabisa angeweza kufanya kitu hata kama yuko mbali. Mbona Diamond ameweza kufanya? Mbona Zuchu ameweza kufanya? Kwa nini yeye asiweze kufanya? Kwa hiyo hapa, na sikukuu ya Idi pia ilikuwa Jumapili, ukiachana na birthday. Jumapili ilikuwa ni sikukuu ya Idi na imefanyika nyumbani kwao pale nyumbani kwa Mama Dangote Madale. Mama Dangote aliweza kufurahi kwa kujumuika na familia yake bana, ndugu zake wa upande ule wa Diamond Platnumz, upande wake yeye waliweza kujumuika, na kuna hii picha ya pamoja ambayo iliweza kuipiga wanafamilia, na vile vile iliweza kuhudhuriwa na meya wa jiji la Dar es Salaam yule ambaye alikuwa ni mume wa Dida. Yes, lakini hapo kwenye hiyo picha hatujamuona baba wa familia ambaye ni Anko Shamte, hayupo. Hapa pia watu wakaanza kuzua kizaza. Tukajua kwenye picha hayupo sawa, lakini atatagiwa hakuna. Na ilikuwa ni Idi ambayo Mama Dangote aliipanga kabisa kwamba tutakaa hapa tutakula wanafamilia wote. Sasa kama Anko Shamte naye si mmoja wa wanafamilia, walifunga ndoa halali kabisa, ni kwa nini hayupo? Kwa ni vitu ambavyo wengi sana walivisema, hapana, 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 hapa huenda kuna namna. Siku ile ambayo Anko Shamte aliweza kumposti Mama Dangote na kuandika I love you Mama Dangote, hii posti mke wako ama girlfriend wako akiona kwamba umepostiwa hivi ama boyfriend, hawezi akapita hivi hivi bila kuweka comment hapo. Lakini hatujaweza kuona comment yoyote kutoka kwa Mama Dangote kiasi cha mashabiki kujiuliza, mbona sasa Mama Dangote haja comment kwenye posti nono kama hii? Mume wako anakuposti na kukwambia I love you, tena ni siku ambayo ya birthday yako, party yako. Huyu hapa akasema ushatemwa, no jibu, no comment. Yani amemcheka sana Anko Shamte, anamwambia ni wewe ushatemwa, hakuna comment wala hakuna jibu. Sasa kuna kitu hapo kilichobaki. Mwingine akasema sasa mbona hajakujibu? Yaani anauliza mbona Mama Dangote hajakujibu, na sio kawaida yake kabisa. Ukiachana na hiyo, kuna posti fulani ambayo aliposti Juni 2, nikakusogezea habari nikasema ise tutaweka wapi sura zetu, kwa sababu kipindi hiko pia tayari story nyingi kumhusu Anko Shamte na Mama Dangote zilianza kuenea kutokana na ule umbali ama kutokuona tena ukaribu kati ya Anko Shamte pamoja na familia hii ama na Mama Dangote. Lakini baadaye akaja akashare picha ambayo bila shaka alipiga kipindi cha nyuma kidogo, ni kama wanatuzomea, akasema kumbe wanatuchora tu huko tunavyowasema, kumbe bado wako pamoja. Lakini pia katika posti hiyo Mama Dangote hakuweza kujibu. Okay, kujibu sio shida, mbona kwenye pati za familia Anko Shamte hauonekani? Ndo kusema umesafiri, ndo kusema hukuweza kutuma zawadi, ndio kusema nini sasa jamani? Ukijaribu kuunganisha hayo matukio unaona kabisa kabisa kwamba Anko Shamte kwa sasa hatunaye ama hayupo tena kwenye familia ya Diamond Platnumz. Kosa hatulijui, pengine Mama Dangote ameona isiwe shida sasa, nikae na mwanaume wa kazi gani, shakuwa mzee mimi, kila kitu nacho, ya nini kujisumbua kama mwanaume mwenyewe ni stress. Kondo hivyo sasa hivi huenda Anko Shamte na Mama Dangote tusiwaone tena. Anko Shamte anatafuta tu namna ya kutokea, maana amekuwa mpole sana siku hizi, amekuwa ni sawa, anajaribu kututhibitishia kwamba yupo, lakini vile vigezo vile na masharti ya sisi kuamini kwamba wewe upo havipo, havipo kabisa na wala havionekani. Kwa bado tunachelea kusema kwamba wawili hawa huenda hawako sawa, kwa sababu kama wewe ni baba wa familia, kama wewe ndiye mume wa Mama Dangote, kwa nini usionekane kwenye sherehe za familia? Kwa nini usionekane kwenye event za familia? Ni kwa nini? Umesafiri baba? Hapana, tungepata taarifa zako. Why? Anyway, hebu achilia comment yako hapo niambie unahisi kitu gani hapa. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa ukaribu zaidi kwa kusubscribe na kuturn on notification bell. Mary Joseph.